Na jamii zingine zote ambazo mko Trans Nzoia, mjue sisi Waluhya ni watu ya kumeza watu. Simmezeke, mbona mnakataa kumezeka? Mezeka na tunakaa pamoja bila kubaguana, ama namna gani? Kama jamii ya Wateso ni waungwana sana. Utapata Mteso anaitwa Joseph Wanyama Wahungu, na ni Mteso hata hana Kiluhya ndani, alikuja na anakaa hapa, ama namna gani? Na hatubagui watu, sisi tunataka taifa la Kenya likae vile Trans Nzoia inakaa. Jamii zote ziko hapa na zinahisi kwamba siko nyumbani. Wala ambao mnadanganywa, hata wala ambao mlikuwa kwa ODM, hakuna mambo ya ODM kujishika tena na mambo ya Nyanza huko. Wale mlikuwa kwa ODM saa hizi mimi nawaambia ingia kwa hii nyumba, maana ni kubwa. Ingia kwa hii nyumba tutembee pamoja. Mnakuwa watu 5,000, mnasema ati mnajikunja pamoja hivi, ati mnaenda kushikana na watu ya wapi? Taabu zetu hapa Trans Nzoia zinafanana, lazima sisi wote tubebe pamoja. Na maana hapo bila kweli. Nimesema hapo vibaya. Lazima tukue kwa nyumba moja, tutembee pamoja bila kubaguana. Na jambo la mwisho, watu wangu, kwa sababu tunajaribu kujenga kijana yetu. Sisi hatuna pesa. Sisi hatuna pesa. Hata mnaona tumetengeneza pay bill. Tumeelewana? Hawa na mnyoholo, mimi naomba. Hawa na mnyoholo ikupatia 200, 100, peleka kwa pay bill. Tumeelewana? Akitupatia 500, 250 kwa pay bill. Ama namna gani? Tukipata hii uongozi, matatizo mengi ya ushuru ambayo imewekwa kwa mafuta, hii school fees ambayo Ruto amerudisha, na Kibaki alikuwa ameleta mambo ya free education. Ruto amesema watoto wanalipa fees hata kwa day school. Pesa yetu ameenda kuficha kule, wanakula, ingine ameficha ng'ambo, wanachukua maloni ambayo haifiki Kenya. Sasa wakati serikali nyinyi mnachangia tupate serikali mpya, zile sera ambayo tunaweka itaondoa mzigo kwenye mabega ya watu wetu. Imekwama. Wanajenga kanyumba kafupi hivi ati ghorofa, kengine juu, kengine. Sasa wewe utatoka Matizo uende uishi kwa affordable housing hapa. Hiyo pesa yote ambayo serikali ilitakana kuleta Trans Nzoia na haijaleta, wameweka kwa magunia, wanapatia na mnioholo walete. Hiyo pesa ikikuja, mkule vile bodaboda walikula. Tumeelewana? Na pia sisi tunawaambia wakileta pesa lazima watuletee majiko ya gas vile walipeleka Ol Kalou. Lazima watuletee mattress, si ndio? Lazima walete blanketi, lazima walete pesa mingi, wasitende chini ya 500. Tumeelewana? Na pia sisi watuletee meli ama namna gani? Maana hapa enda pesa hapa Chepchoina tuko na damu inaitwa Amani Damu, walete meli tuweke hapo. Kule Muroki kule kuna damu, si ndio? Walete meli tupue nayo samaki huko. Hatutaki watubague. Kama wanataka tuwasikilize, hiyo ndio vitu ya kwanza. Maana pesa iko, wanadanganyanga hakuna pesa, serikali iko na pesa ya kutosha nyumbani, si ndio? Usikilize. Lakini kama wanakuja mkutano, watu wangu, beba handkerchief peke yake, ama bebe chupa ya maji. Mambo ya rungu, mambo ya kisu, mambo ya nini, hiyo tunawachia Kenya Kwanza, ama namna gani? Sisi ni watu wa amani. Hakuna siku utaona anatembea na bodaboda, anatembea na hawa vijana na pia anatembea na goons. Saa hii serikali ya Kenya unapata polisi wako kwa uniform na anatembea na maguni wamebeba rungu. Polisi wanaangalia Ol Kalou, maguni wamekuja wamekuwa juu ya Prado, wanapiga risasi juu, wananchi wanakimbia, polisi pia wanakimbia. Alafu mnatuambia kwamba mtamaliza maguni. Hiyo maguni ni yenu, mtamaliza namna gani? Hiyo maguni ya kupigana vita ya maguni ni kuja kutafuta vijana wetu hawana hatia, kuja kuharass kwa sababu atawasupport serikali. Serikali ianze na wale maguni wa Ol Kalou, ama namna gani? Wale walipiga watu mpaka vijana wengine wakakufa kwa wao. Sasa safari yetu ile ilikuwa inaitwa Grand March, ile Wamalwa kijana alianzia 2002 Lugendo lwa Afuva. Hiyo safari inaanza kesho kuanzia Kitale. Na utawala wetu wa magharibi kwa kawaida huwa inaanzia wapi? Inaanzia Kitale tukiteremka. Maana jamii zote za Waluhya wote wote 100% wote wako Trans Nzoia hii. Tukiongea kitu wewe unapigia nyanya yako Busia, unapigia mjomba yako Vihiga, Unapigia bibi yako mdogo kule Kakamega, si ndio? Unaongea na kuku yako kule Bungoma, maneno yamefika nyumbani, ama namna gani? Kwa hivyo Trans Nzoia ikiongea, Western mzima amefanya nini? Imesikiliza. Nataka watoto waelewe namna hiyo. Na kuanzia kesho, wale ambao wamekuwa wana doubt kwamba jamii ya Western, makabila yote ya Western, bora na kai dunia ya Western, kwamba tunaongea na lugha moja, kesho waje wapate jibu lao. Na mimi nataka, maana Bungoma wamejipanga, wanasema wanataka kuonyesha komando vumbi, ati wataleta watu wengi kushinda mimi. Sasa kesho wacha tuone, si ndio? Wacha mbivu na mbichi ijulikane kesho. Jambo la pili ambayo kazi ya bodaboda nawapatia, ya kwanza nimesema ni kumobilize, kupeleka ujumbe na kuleta watu kwa uwanja, si ndio? Jambo la pili ni usalama. Mimi nasikia kuna viongozi wengine hapa wakishikana na Mnioholo wanataka kuleta maneno, kuleta fujo kwa mkutano. Sisi mikutano yetu huwa na amani, si ndio? Mkutano wa kesho utakuwa na amani zaidi, maana kesho nyinyi mtakuwa na imekwama. Wanajenga kanyumba kafupi hivi ati ghorofa, kengine juu, kengine. Sasa wewe utatoka Matizo uende uishi kwa affordable housing hapa. Hiyo pesa yote ambayo serikali ilitakana kuleta Trans Nzoia na haijaleta, wameweka kwa magunia, wanapatia na Mnioholo walete. Hiyo pesa ikikuja, mkule vile bodaboda walikula. Tumeelewana? Na pia sisi tunawaambia wakileta pesa lazima watuletee majiko ya gas vile walipeleka Ol Kalou, lazima watuletee mattress, si ndio? Lazima walete blanketi, lazima walete pesa mingi, wasitende chini ya 500. Tumeelewana? Na pia sisi watuletee meli ama namna gani? Maana hapa ile pesa hapa Chepchoina tuko na damu inaitwa Amani Damu, walete meli tuweke hapo. Kule Muroki kule kuna damu, si ndio? Walete meli tufue nayo samaki huko. Hatutaki watubague. Kama wanataka tuwasikilize, hiyo ndio vitu ya kwanza. Maana pesa iko, wanadanganyanga hakuna pesa, serikali iko na pesa ya kutosha. Imekwama. Wanajenga kanyumba kafupi hivi ati ghorofa, kengine juu, kengine. Sasa wewe utatoka Matizo uende uishi kwa affordable housing hapa. Hiyo pesa yote ambayo serikali ilitakana kuleta Trans Nzoia na haijaleta, wameweka kwa magunia, wanapatia na Mnioholo walete. Hiyo pesa ikikuja, mkule vile bodaboda walikula. Tumeelewana? Na pia sisi tunawaambia wakileta pesa lazima watuletee majiko ya gas vile walipeleka Ol Kalou, lazima watuletee mattress, si ndio? Lazima walete blanketi, lazima walete pesa mingi, wasitende chini ya 500. Tumeelewana? Na pia sisi watuletee meli ama namna gani? Maana hapa ile pesa hapa Chepchoina tuko na damu inaitwa Amani Damu, walete meli tuweke hapo. Kule Muroki kule kuna damu, si ndio? Walete meli tufue nayo samaki huko. Hatutaki watubague. Kama wanataka tuwasikilize, hiyo ndio vitu ya kwanza. Maana pesa iko, wanadanganyanga hakuna pesa, serikali iko na pesa ya kutosha.